Hapo nataka niwaambie neno moja. Amen. Hana kwa kumzaa Samuel. Hapana, Kiswahili endasema ama mtaelewa. Uwezo iliyoleta Samueli haikukuwaga ya siku mbili, tatu, nne, tano, sita, lakini ilikuwaga siku moja. Ile Kiswahili ndio inaelewa. Msikie mimi nasema. Hana kusudi azale Samueli, habakumpatiaka condition ya kuingia mwekalu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Hapana. Lakini Hana alizoea kuingia hekaluni. Mnielewe pale. Lakini zile siku zote hazikuwaga na uwezo ya kumleta Samueli. Sijasikia Roho Mungu ananishuhudia kama kuko mtu mwenye sikio lake liko linaelewa zaidi. Roho Mungu anisaidie muelewe zaidi. Hana aliingia hekaluni kila mara kama kawaida, lakini zile siku zote hazikuwa na uwezo ya kumleta Samueli. Kumbe katika kalenda ya Mungu mlikuwaga siku yenye Mungu alitayarishaga kwamba njo yenye italetaka Samueli. Me Samueli mulango yake itakuwaga hekaluni, lakini mwenye atamfunguaga atakuwaga ni Eli.
Amen. Amen.
Munielewe. Mbingu zilielewa utakawia na utasa Hana, lakini kutakuwaga siku na mbingu zikaijua tarehe, date na jour na heure na lieu. Nadhani Kifaransa ndio nasema mzuri pale. Date, jour na heure na lieu. Tarehe nadhani ndio vile, sio date. Na siku na saa na nafasi. Bahati ya Hana akasikia tu vitu vinamkuyamo, anamwambia Eli, leo naenda hekaluni. Akamwambia usiende juu leo haikwage siku ya nini, haiko ya ibada. Mungu anisaidie mtu anielewe, lakini kwa kweli Roho aliye ndani yangu hayanishuhudia kama mko mnaelewa. Mko mnaelewa maiko kwa gisi Roho anataka. Na hivi tuko kumulango ule Roho atawasaidia mwelewe.
Amen.
Na ningebagusa hapo ningebaonyesha nani mwenye hayanielewa. Siku na saa na tarehe na nafasi. Ile tarehe yenye walikuwa wanatayarishia Samueli kuingia mtumbo ya Hana haikukuwa siku ya ibada.
Ndio.
Lakini Hana akasikia tu vitu vinamwingia amo, anasikia leo inafaa niende hekaluni. Biblia inaonyesha kama kulikuwa mwendo kutoka kwa Hana mpaka kwa hekalu. Lakini alisikia tu hata haiko siku ya kawaida ya ibada, lakini leo naenda. Pale ndio neema inaanza.
Amen.
Jitimashine Hana angekosa ile siku, angechunga siku ya ibada, angechunga siku ya wengine waliingia. Juu ile siku hamkuwaga mtu mwingine ndani ya hekalu, mlikuwaga tu watu wawili mhekalu, mlikuwa Hana na kuhani. Mungu nipe neema watu waelewe.
Amen.
Ile siku hakuwaga mkutano hekaluni, mguse masikio msikie. Mlikuwa tu watu wangapi? Wawili, Hana na kuhani. Kusudi hii hitaji ulio nayo ijibiwe, haitajibiwa kwa siku nyingi au miaka nyingi. Vile vya ulifanya ni devoir yako vis-a-vis na Mwenyezi Mungu, lakini leo kuko neema ya inakuya msiku ya leo, Na inapaswa ikupatie ile yenye ilikawia miaka mingi. Na siku ya leo haiko mkawaida yetu, hatuzoeani kupanga asubuhi na jioni. Na jioni ya leo kuko neema yenye iko ndani yenye inatakiwa mtu aipokee na wala haitakuyaga tena siku nyingine.
Amen.
Siku ya kujibiwa mahitaji yetu inakuwaga moya, hazikuwage mbili. Na ile ile siku Hana aliitika ile muujiza. Ninaenda vile kwa sababu kuko kwenye niko na wabeba, njoo mwelewe ndasoma hapo. Amen. Bakamwambia, mama, Bwana akutendee sawa sawa na vile unavyoomba. Hana akasema, msikie kwa kiroho ndio atasikia. Eli akasema, Bwana, mlifuata, Bwana akutendee sawa sawa na vile ulivyoomba. Lakini Hana sana jibia mfuate. Hana akasema, na iwe kwangu sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana. Mwenye ana sikio la pili anaweza, la tatu anaweza sema tu ndio au amina na haelewe pale. Yapo mambo mengine imo ndani ya mikono ya wale wanaowakilisha mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kukupea wewe mwenyewe hata ujapokuja.
Ndio.
Sababu wa kwanza mwenye ana respecte loi spirituelle ni mwenye alikreaka spiritualite mwenyewe, ndio Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu ameniambia asubuhi ya jana kwamba niachilie kama mroho yangu mnaweza kuwa huzuni juu yenu au manunguniko juu yenu au juu ya X au juu ya Y, tuisamee na tuiachilie, kwa sababu jioni ya leo kuko watu wenye Baba anataka tuwakilie baraka na wakiamini maisha yao itaenda kubadilika. Mwalimu Samueli, leo haiko mahubiri. Roho alisema leo ni kubariki wateule wa Baba, na aliye na imani atabarikiwa jioni ya leo. Mahitaji yake itajibiwa, maisha itabadilika, historia itabadilika. Haikuomba siku mbili njoo Samueli aingie mtumbo, iliomba siku hii moja.
Amen.
Yeah. Kusudi Sara azale, bamalaika bakupita kwake defa. Mungu nipe neema watu waelewe. Kusudi Sara azale, bamalaika bakupita kwa Ibrahimu siku ya kwanza bamkumbushe, siku ya pili bamkumbushe, siku ya tatu bafungule, siku ya tatu bakate kamba. Juu kuna waombaji wengine wanaweza tuambia tukamata zamu mrefu, ikifika siku ya pili wanasema tunaona kamba zinaanza katika, ikifika siku ya tatu wanasema kuna bakia mzizi moya, ikibakia siku ya nne wanasema tuko tunaona saa mti inataanguka, ile giza hatuioni tena. Utasa ya huyu mama haikuombaga mamalaika kupita mara mbili, balipitaka tu siku hii moya, bakamwambia mwakani saa huyu saa tutarudia tukutane, unakumbatia, hatutapita mara mbili. Mimi nasema na mtu aliye na imani hapa, malaika wa jioni ya leo hatapita mara mbili, anakuja tu special kwa jioni ya leo akitafuta mtu mwenye imani, mgonjwa apone, tasa azale, vifungo vianguke, kazi ikuye, amani iwe nyumbani, haki na salama vitawale. Hatapita mara mbili, atapita limoya. Mfano ya mwisho kisha nisome Biblia, sababu Biblia nafasiri dakika 10 kisha mimi nawaombea. Huko mtu anaanza sikia imani yake inasogea. Huko mwenye kusikia sasa imani yake inaanza elewa kwa tunaelekea. Amen. Inasema amen. Hakupita mara mbili ili Sara azae, malaika aliwatembelea siku moja.
Ndazala, nirudia tena tu nihakikishe, nipe uhakika Baba. Visitation ya Bwana wa majeshi kwa Zakaria. Zakaria alizoea kuingia hekaluni siku nyingi, lakini alitembelewa na malaika siku moja. Lakini ile siku moja ikamaliza tabu ya maisha yake. Si mtu aelewe.
Amen.
Mnaona hivi mlifika leo, Mama Clementine, kusema masikio nione kama unanifuata. Uko unanifuata? Unaona hivi mlifika leo na hivi ndio tutaenda mbinguni.
Amen. Amen, amen.
Hivi ndio tutaenda mbinguni mzamzaa leo. Sikuliona jana nilitangaza tu hapa sasa nikamwambia emo na entendeur. Emo. Si ndio nilitangaza jana asubuhi. Ni hapa kufika. Kwa maana na ule ndio. Hii sauti niko nasema amo ni yangu ya kawaida. Ni kama Mungu angefunga macho abafunulie vyenye siku ya leo inabeba, hamngefuata ile sauti yangu ya kawaida. Na mimi nawashuhudia mtu wa imani mwenye alifika huko leo, maisha yake itabadilika. Siku Biblia inasema Zakaria alikuwa mwenye haki mbele za Mungu, mwenye haki, akimcha Mungu, lakini siku ya visitation ilikuwa mwana.
Ndio.
Bwana wa majeshi alikuwa anaona huduma ya Zakaria na anasema asante. Uvumba inamunukia anasema asante. Mekushuka amtembelee, azungumze naye, aseme naye, amjibu. Zakaria hakupata ile neema zile siku.
Ndio.
Unifuate. Na Biblia inasema ikafika zamu ya Zakaria. Kufanya angalisho, wakikupanga huduma uipatie mwingine. Fanya angalisho. Wewe ndio utaongoza, unaanza ambia mwenzako wewe uongoze nafasi yangu, inakuwa ongoza yako siku. Matière spirituelle c'est fait. Bakapanga zamu, bahati nzuri ya mwenye alipanga zamu, kumbe mbingu zilifanyika mkalandirie tarehe fulani na siku fulani na saa fulani. Zakaria, ukipata tu bahati uwe mhekalu. Me usiwe mhekalu kawaida, metukukutane au service muhuduma yako. Me bahati yako mbaya kama ile tarehe ifike na hauko mhekalu na hauko mhuduma yako, vinakuona. Bahati ya Zakaria, siku yenye kuhani mkuu alimpangaka, kumbe na ndio siku yenye mbingu nazo zilimpangia. Na Zakaria hakufanya nini? Hakukosa zamu yake. Akachukulia kawaida zamu yake. Kumbe ile siku Mungu anipe neema. Mimi najua tu Mungu anakuwa na mabaki yake. Ile ndio furaha ya Bwana. Humu hakuko mabaki ya Mungu tu humu. Humu mko tu mtu mmoja mwenye kwa ananielewa zaidi ya wengine. Na mwenye kwa anasikia kama jioni ya leo ni yangu na imani yake alishaanza iandaa na kupokea. Mungu anisaidie asiwe mmoja lakini wewe ninyi nyote. Bahati ya Zakaria, ile tarehe yenye mbingu zilipangaka, zilitayarishaka, mbingu zikasema malaika tilimuka. Sasa malaika anatilimuka vis-a-vis anakutana Ezekiel, sorry. Zakaria yuko na chetezo kwa madhabahu.
Amen.
Iko na chetezo wapi? Kwa madhabahu. Leo nisome Biblia. Roho wa Mungu alielewa kwamba tarehe ya leo 30 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2022 kwa saa za jioni, kumilango tukiikala hivi, ipo vifungo vya vitaanguka, hata watuombe maombi mingi, na kuko vyenye mbingu zilipangilia leo. Oh, visitation ya malaika wa Baba atakutembelea tu leo na leo linamaliza Wasiwasi ya maisha yote. Biblia haituambie siku nyingine yenye malaika alikutana Zakaria, lakini mwenye haki na mtumishi mzuri anapendeza Mungu.
Amen.
Mungu aliyeniita awape haja ya mioyo yenu.
Amen.
Awatendee sawasawa na mioyo yenu.
Amen.
Awape zaidi ya ile mliohitaji.
Amen.
Awape zaidi ya ile mlioitaka.
Amen.
Awape kuona na kugusa.
Yes.
Abadilishe historia ya maisha yenu.
Thank you, Lord.
Oh, wagonjwa waponye. Nasema wagonjwa wapone, wenye vifungo vifunguliwe, wenye machozi ipanguzwe. Ufate usomi huu na tuombe. Isaya sura 9 aya 1 mpaka aya ya 5. Mungu anisaidie msikie hiyo usomi. Isaya sura 9 aya 1 mpaka aya ya 5. Uko bebako na Biblia française. Utie vidole juu bebako na Biblia ya Kifaransa. Aha. Biblia ya Kifaransa nyie mwanze ku 23e verset ya chapitre 8. Unajua ni maversion. Version yenu nyie ni tofauti na yetu ya Kiswahili. Aya yetu ya kwanza sura 9 nyie ni 23e verset. Vous me suivez bien? Mnanifuata? Ebako na Kifaransa, unaelewa? Si tutasoma sura 9 mstari wa kwanza. Tandis que nyie itakuwa ni chapitre 8 verset 23. Amuna 23 nyie? Tandis que shie tuko tuna combien Kiswahili? Ni chapitre 8 22. Nadhani mnaelewa vile. Sasa wewe mwenye uko na français, wote aya yetu ya kwanza njo aya 20, njo aya yako ya mwisho ya sura ya 8. Muko tayari? Usome na macho yako ifuate zaidi. Na tarehe ya leo iweke. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini yeye aliyekuwa katika ziki hatakosa changamko.
Amen.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Watu hawayanielewa. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu.
Amen.
Karibu na njia ya bahari, ngambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru.
Amen.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeiongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake.
Amen.
Na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyovingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Ni neno la Bwana, ulishangilie na uketi. Bwana asifiwe.
Je peux lire la version française. Uko bien inaongeza. Amen. Bafransa msikie. Kifransa yo ina natia kashindo kadogo. Tunaanza kushie kupale ku 23e verset. Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Mais les ténèbres ne régneront pas toujours. Giza haitatawala milele. Mungu amekataa. Mimi nasema Mungu
Amen.
Maisha yetu haitakuwa giza siku zote. Mais les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre où il y a maintenant des angoisses. Si le temps passe, on couvert d'opprobre les pays des Zabulon et les pays des Nephtali. Les temps à venir couvriront de gloire. La contrée voisine de la mer, au-delà du Jourdain, les territoires des païens. Les peuples qui marchaient dans les ténèbres voient une grande lumière. Sur ceux qui habitent le pays de l'ombre et de la mort, une lumière resplendit. Tirant les peuples nombreux, tu lui accordes de grandes joies. Il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin, car les jougs qui pesaient sur lui, je lis bien, car les jougs qui pesaient sur lui, les bâtons qui lui frappaient son dos. Nira, mzigo ambayo ilikuwa juu yake na fimbo ilikuwa inampiga mgongo. La verge de celui qui l'opprimait, tu les brises comme à la journée de Madian.
Amen.
Car toute chaussure qu'on portait dans quoi? Dans la mêlée. Et tout vêtement guerrier roulé dans le sang seront livrés aux flammes pour être dévorés par les feux. C'est la parole du Seigneur. Mungu awabariki. Bwana wa majeshi anaenda kubadilisha mazito ya maisha yetu na kuleta nuru kubwa ya kuangaza na kufukuza giza iliyotuvamia. Giza iliyovamia madhabahu, Bwana ameenda kuifukuza. Giza iliyovamia ndoa zetu, Bwana ameenda kuifukuza. Giza iliyovamia kazi za mikono yetu, Bwana ameenda kuifukuza. Giza iliyovamia jamaa zetu, iliyovamia mume wako, iliyovamia watoto, iliyovamia huduma, iliyovamia kanisa, Yesu Kristo nuru ya haki ametutembelea jioni ya leo, na kazi yake ni kufukuza giza na nuru ipate kuangaa. Yeye anaitwa Mungu wa mabadiliko, na Biblia inasema giza haitatawala milele maisha yetu, ukosefu haitatawala milele, magonjwa haitatawala milele, vikwazo havitatawala milele, shida hazitatawala milele, upangai hautatawala milele, ukosefu hautatawala milele, magonjwa haitatawala milele. Bwana wa majeshi amezungumza leo. Zamani zile mwenyewe aliacha mateso kwa Naftali na kwa Zabuloni.
Amen.
Ni yeye mwenyewe mateso gani aliyoyapata Zabuloni na Naftali? Ni utumwa wa Waashuru. Sawa na Waisraeli wanaasi, Mungu anasema nitawaweka katika mikono ya Waashuru. Territoire yenye ilikuwa karibu na Waashuru ilikuwa.
Ni contrée ilikuwa occupée na Naftali na Zabuloni ambao walikuwa wapi? Walikuwa ku frontière ku nord-est ya Galilea, na ndio ilikuwa entrée ya Waashuru. Shetani alikuacha uwe entrée ya majaribu, entrée ya shida, ya matatizo. Problème zote za mkazi zinakuangukia, problème zote za mjamaa zinakuangukia, za mavoisins zinakuangukia, kwa sababu uko kwa entrée. Na wakawasumbua zaidi ya kabila zingine, sababu wao ndio walifanya nini? Balianziwaga colère, bangali na colère na meno wako wanaisaga, wao ndio walianziaga. Mabaya yamekuanzia hapo, vifungo vilikuanzia hapo, ukazaliwa mu période ya laana ya ile vizazi ine. Baba yako alifanyaga mabaya, or mabaya inapaswa ilipiwe na vizazi ngapi? Ine. Na bahati yako mbaya ukafanya nini? Ukazaliwa mwa ile vizazi ine, ukaenda uvune vyenye kwako kwenye vilipandwa. Lakini jioni ya leo Bwana wa majeshi amesema, nicho Bwana wa mabadiliko. Nous croyons en Dieu qui change les choses, qui change le malheur en bonheur.
Amen. Amen.
Haleluya. Ile siku ilikuwa siku ya giza kwa Naftali, siku ya giza kwa Zabuloni. Lakini Mungu akatuma nabii Isaya akamwambia, oh, napenda hii msemo, lakini yeye aliyekuwa katika ziki ninamletea changamko. Oh, haleluya! Hatakosa changamko yeye aliyekuwa katika ziki. Anasema namna gani? Lakini zamani za mwisho, ninaanza mbele kidogo hapo. Kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Muipokee katika jina la Yesu Kristo. Katika uwezo alionipa Baba na mamlaka alionipa, ninakutangazia kwamba zamani hizi sasa ni za changamko. Tunafukuza huzuni moyoni mwako leo, tunafukuza wasiwasi. Oh, changamko ipokee leo, utukufu uingie zamani zako za mwisho. Tena utukufu yako haiko ya chini ya kitanda, haiko ya msaloo. Biblia inasema itaenda nje kama ya bahari ya Galilaya, hata mataifa wataona. Haleluya! Vile vile walivyoona aibu yako, vivyo hivyo wanaenda kuona utukufu wako. Vile vile waliona fedheha yako, vile jioni ya leo utukufu inakujia yenye wataona tena. Pale pale walizarau, pale hawatakufa, wataona ile utukufu. Pale walikuchekea, pale walikudharau, pale walishangaa, pale walikuwazia mwisho. Jioni ya leo Baba anasema changamko inakuja zamani za mwisho, utukufu unakuja. Aliye na imani aipokee. Na wabariki muipokee. Pokeeni utukufu ambayo itaangaza mpaka kila mtu aione. Wajiunge na Mungu wetu. Oh, natabiri leo atakayofanyia Baba iwalete wenye hawangeamini. Natabiri leo yenye Baba atakufanyia iwalete wenye hawangeamini, iwalete wenye hawangeamini, iwalete wenye hawangeamini. Unayenisikiliza na kunitazama, uipokee leo. Nampenda Yesu. Haleluya.
Les ténèbres ne régneront pas toujours. Les temps à venir couvriront de gloire.
Amen.
Nilipenda ile kifransi.
Yes.
Giza haitatawala maisha yetu tena.
Milele.
Lazima mtu aliye na imani hapa aanze kuavue, aanze kukiri na kusema giza hautatawala. Mimi sijui giza ya maisha yako. Huu tuko tunahubiri na tuko tunaomba. Lazima ile giza leo tuanze kuambia hautatawala. Kama ni mpangai njoo giza yako, ambia mpangai hautanitawala. Oh, kama ni magonjwa njoo giza, ambia magonjwa hautabakia na hii mwili milele. Kama ni uselibate, uiambie hautanitawala. Oh, imani inaumba, imani inaumba. Yesu Kristo jua la haki aingie mu maisha yako, afukuze giza na nuru itawala. Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Oh, wale walioonea madhabahu ya Nayoti, Biblia neno la Baba leo imewaambia watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Njala ilituma tunapapasa njia, krizi ilituma tunapapasa njia, ukosefu inatuma tunapapasa njia, somaji inatuma tunapapasa njia, miguu yetu iko inakwala kwala. Leo nuru inakuja, tutatembea shingo juu, hakuna kujikwaa, hakuna vikwazo tena. Neema ya jioni ya leo, oh Baba, uiruhusu itembee na hawa watu.
Amen.
Neema ya jioni ya leo Yesu. Watu wale waliokwenda katika giza, nuru imekuja, nuru imekuja. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Oh, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Mungu awape furaha. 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 Furaha katika ndoa Mungu awape na. Mfurahie waume zenu, mfurahie wake zenu. Furaha kwa kuzaa, furaha kwa uchuruzi, furaha ya wokovu, furaha ya kanisa, furaha ya huduma, furaha ya nafasi, furaha muipate. Awape furaha.
Amen.
Hatutakuwa wa manunguniko, hatutakuwa wa mawazo, hatutakuwa wavumilia. Baba ameikataa jioni ya leo. Majina ya wavumilia tunaizika, majina ya manunguniko tunaizika, majina ya wasiwasi tunazika. Lazima tutoke nyumbani mwa Baba leo na furaha.
Amen.
Mbele niwaombee, nataka niwaambie neno hili limekuwa na maneno matatu makubwa. Ya kwanza iwape furaha, ya pili iwape amani, ya tatu iwape haki. Ninamaliza.